Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa katika kijiji cha Kiongozi, kata ya Maisaka. Hii ni barabara kuu inayounganisha mkoa wa Manyara pamoja na mkoa wa Arusha, lakini pia hata mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma. Hapa ni katika zebra ama kivuko ambacho wanavuka watembea kwa miguu, na leo asubuhi kuna tukio limetokea hapa la mwanafunzi mtoto mdogo akiwa anavuka kutoka nyumbani kwenda shuleni akagongwa na pikipiki. Nasemekana kwamba aliyekuwa kwenye pikipiki hiyo ni askari wa jeshi la polisi aliyekuwa akitoka Babati kuelekea Magugu, ndipo ambapo akamgonga mwanafunzi huyo na hatimaye kupoteza maisha. Sasa baada ya hapo wananchi wakaamua kufunga barabara kwamba anasema sio mara ya kwanza tukio kama hili kutokea, kwamba imekuwa ni mara kwa mara matukio namna hiyo yanatokea, lakini hakuna hatua zozote ambazo zimekuwa zinachukuliwa. Kwa hiyo wakaamua kufunga barabara ili kuona kwamba serikali itakuja kutoa majibu gani, maana si mara ya kwanza matukio kama hayo kutokea. Kwa hiyo mkuu wa wilaya Babati alifika hapa, lakini pia hata uongozi wa TANROADS mkoa wa Manyara ulifika hapa na wakazungumza na wakazi wa eneo hili na wakasema kwamba kuanzia kesho basi watakuja kuweka vivuko ama matuta, kwa sababu ukiweka matuta itapunguza ajali kama hizi. Ukiangalia kutokea kule mpaka huku hakuna sehemu ambapo kuna matuta, ni kiteremko ukitoka Babati kuja Magugu, lakini kutoka Magugu na Babati basi unakuwa unapandisha, lakini hakuna matuta kama ambavyo wananchi wanadai. Wanasema awali kulikuwa na matuta lakini wakayatoa. Baada ya kutoa matuta basi ajali mara kwa mara zimekuwa zikitokea eneo hili hapa. Kwa hiyo wameomba kwamba serikali iweze kuweka matuta na wanafunzi waweze kuvuka kama ambavyo unaona. Lakini pia baada ya wananchi kufunga barabara kwa muda mrefu kuanzia mishale ya saa 2 za asubuhi mpaka saa 5, hakuna gari ambalo linaruhusiwa kwenda Babati ama Babati kuvuka kuelekea upande wa pili mpaka hapo ambapo uongozi wa wilaya ulifika akiongozwa na mkuu wa wilaya ya Babati, ndipo kaja kuzungumza na wananchi hawa na kuwaomba kuondoa masazu kama ambavyo unaona, kwa sababu haya ndio ambayo yalifunga barabara kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo baada ya kuja akaomba wananchi kwamba wafungue barabara, watu waendelee kutumia barabara wakati taratibu nyingine ambazo zinaendelea kuchukuliwa na serikali zinafanyika. Wamesema kwamba kesho TANROADS watakuja hapa kuendelea kuchukua hatua kuona namna gani basi watapunguza ajali hizi za barabarani, hasa ukizingatia kwamba hapa wanafunzi wanavuka kwenda shuleni na hakuna kivuko ambacho kwamba wanafunzi wanapita moja kwa moja, lazima tumbukie kwenye mtaro ndipo wapande juu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wameomba kwamba kesho TANROADS watafika hapa kuanza kazi kuona namna gani basi wanaweza kupunguza ajali kama hizi. Kutoka hapa Babati, Manyara, na mimi naitwa Charles Mangwe.
Mimi nilikuwa naenda shambani, kwa nilipofika pale tukawa na mama wa marehemu, alikuwa saa hiyo amempaka mafuta mtoto wake, wewe wanakuja shuleni na kaka yake.
Angalia kule.
Kwa hiyo alivyokuwa amempaka akawa amewasindikiza mpaka kwenye sinaenda, ndo sasa inaendelea kwa saa 1 hivi ya asubuhi.
Sasa hiyo ni saa ngapi?
Basi bado tunaongea mimi na yeye, akaniambia tu Mungu wangu, yala mtoto wangu amegongwa na gari. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo, unajuaje kama ni kwako? Maka kwa hiyo saa hiyo gari ile kubwa imeshasimama hapa na pikipiki kwa hapo. Kwa hiyo mimi nikawa nimekimbia na yeye tuko nyuma, kufika sehemu fulani kuna korongo hapo, akawa ameshindwa, akawa ameanguka chini mama.
Nani akawa ameanguka?
Kwa hiyo pressure ikawa imepanda, akawa ameanguka chini, akawa nimemwacha pale anashughulikiwa na watu. Mimi nikawa nimefika paka hapa. Nilipofika hapa nikaona marehemu ameshanyanyuliwa na yule aliyomgonga, wanaingia naye kwenye gari. Basi na mimi nikawa
Na gari ambalo limemgonga huyu mtoto pengine ni gari gani?
sana ni pikipiki.
Ni pikipiki. Na huyu aliyegonga pengine naye alianguka labda akapata ajali ama ilikuwaje?
Yeye ni mguu na mkono. Yeye ni mguu na mkono umeumia. Kwa hiyo alichokifanya, alipomgonga alimnyanyua marehemu na kuingia naye kwenye gari ili waende naye hospitali Magugu. Kwa hiyo na mimi nilichokifanya ilibidi nikaona haiwezekani yeye akaenda peke yake, yeye tu na marehemu, na yeye ndo amemgonga. Ikabidi mimi nikaingia kwenye ile gari ya dokta wa Magugu, tukaenda naye mpaka Magugu. Kwa hiyo njiani ikawa wanasema bwana, ngoja tuangalie, inaweza kuwa labda bado nini damu ya moto mwili unagonga, lakini mimi niliwaambia kwamba sidhani, kwa sababu majeraha ambayo analo ni kubwa mno kichwani. Kwa hiyo hili jeraha litamweka mtoto mpaka saa hii atakuwa mzima.
Mtoto alikuwa na umri gani pengine anasoma darasa la ngapi?
So mtoto anachekechea, kwa hiyo ana umri wa miaka 4.
Tumefika hapa tukakuta wananchi wamefunga barabara. Pengine ni kwa nini wananchi wamefanya hivyo?
Wananchi wamfanya vile kwa sababu sio tukio, sio mara ya kwanza, ni mara ya pili, ya tatu kutokea hivi. Kwa hiyo malalamiko yanaenda serikalini, haifanyiwi kazi. Kwa hiyo hili ni tukio la tatu. Kwa hiyo leo wananchi wakawa wameamua kufunga barabara mpaka wajue mwafaka ni nini, kwa sababu watoto wanaendelea kugongwa na serikali haifanyii mwelekezo aina yoyote. Kwa hiyo ndio ikawa wananchi wamefunga hii barabara ili kupata mwafaka wenyewe wananchi na serikali. Kwa hiyo sasa tulipofika kule, kwanza alichokifanya askari alitaka kutorosha mwili wa marehemu
Kwa maana gani?
kwa sababu kwa wasiwasi, kwa sababu alivyomgonga yeye mwenyewe ndo aliwahi haraka na kuingia kwenye gari.
Umetaja askari kwamba
Yani aliyomgonga. Mimi nimekuja kule Magugu ndo nilimuuliza na mwenzake akasema mimi ni askari wa tochi.
Na ndio huyo ambaye anadhani aligonga mtoto.
Kwa hiyo ndo akasema mimi ni askari wa tochi, manake nilimwambia bana kaza roho kiume, mimi sijajua kama ni askari, na mpaka tukaza roho kiume ndugu yangu. Matokeo ni yanatokea namna hiyo. Kwa hiyo umesha basi, lakini baadaye sasa bana mimi ni askari wa tochi.
Pengine sasa baada ya wananchi kufunga barabara hapa na viongozi walipofika, ni hatua gani ambazo zimechukuliwa?
Alikuja mkuu wa kituo, kaja mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wakawa wanaeleweshana sasa jinsi ya kufanya, lakini wananchi walikuwa wakali sana. Ilipofikia mkuu wa wilaya akawa ameambia, ndio yule mkuu wa wilaya yule pale, akawa ameambia bana, jamani naombeni TANROADS, akaitwa mkuu wa TANROADS, ndio akawa amepewa maelekezo hapa. Kwa hiyo wanataka pale mahali watu walipo ndio atatengeneza barabara hapo hivi, kivuko sasa cha watoto wa shule wataundwa bamsi ili itokee moja kwa moja kule, isiwe na kona ya huko.
Sawa, poleni sana.
Asante.
Sawa.
Naitwa Jackson Sareo Laiza. Kivuko kiko mahali pabaya. Tumewaomba watuwekee njia ya kuvukia, wameshindwa. Watu wanagongwa hapa kila siku. Matokeo yake leo askari anejua sheria na anesimamia sheria kagonga mtoto kwenye kivuko akiwa spidi. Kivuko kinapoonyesha kina mwanzo wa barabara na mwisho wa barabara, lakini kikifika mwisho hakina mwendelezo, mtoto anaendelea kurudi barabarani. Hilo ndio naloliona mapungufu ya TANROADS walionao kwenye kivuko chetu.
Pengine sasa hali ya taharuki wananchi kufunga barabara, pengine hii ni kwa nini?
Malalamiko yamekuwa mengi, tunalalamika tutengenezewe kivuko kizuri, watoto wavuke kwa usalama, hayatekelezwi na vifo vinaendelea kuwepo. Sasa baada ya hivi ajali ya leo, watu wakasema ili tusikilizwe na viongozi waje hapa tufunge barabara ili waje. Na kweli wananchi wamefunga barabara, viongozi wamekuja na wamesema watashughulikia hili tatizo, lakini mwanzo ilikuwa ni bla bla.
Pengine haya ni matukio ngapi ya ajali kama hizi kutokea hapa?
Mengi watu wanagongwa sana hapa, wanagongwa wanevuka, wanagongwa wa pikipiki, wanetoka ng'ambo ya pili kuja ng'ambo nyingine, wanagongwa mara kwa mara.
Kwa hapa kikubwa ni kupatikana kwa,
Kivuko na madereva watii sheria, kuna vibao.
lakini mbona tunaona kuna zebra hapa kwa maana ya kivuko.
Kivuko kipo ila kipo sehemu sahihi. Ukiangalia mtangazaji, angalia kivuko kilipo. Kivuko kiko sehemu nyingine, njia ya kuvuka kwa miguu ipo sehemu nyingine. Kwa hiyo mtoto mdogo anakaririshwa kuvuka kwenye pundamilia pale. Kwa hiyo lazima atembee barabarani ili akavukie kwenye pundamilia. Akiwa kwenye pundamilia hana sehemu ya kutoka kwenye pundamilia kwenda nje ya barabara, anarudi tena barabarani ili aingie kwenye kivuko kile pale. Kwa hiyo shida iko hivyo.
Walivyokuja TANROADS pamoja na uongozi wa serikali wa wilaya, pengine wamesemaje?
Wamesema kuanzia kesho wataendelea kushughulikia. Tunasubiri kama itakuwa kweli tutawaona. Ila tunaomba kwa kupitia tukio hili tunapaza sauti zetu, watoto wataisha na pia wengine wataogopa hata kwenda mashuleni kwa kuangalia tukio la mwenzao aliyegongwa hapa.
Poleni sana.
Ndio.
Poleni sana.
Asante sana.
Naitwa Thomas Loa Idue, mwenyekiti wa kijiji cha Kiongozi. Majira ya saa 1:15 mwanafunzi alikuwa anavuka kivuko cha kwenda shule ya msingi hapa. Kwenye kivuko kabisa, katikati ya kivuko amegongwa na bwana mmoja ni askari trafiki ambaye amesababisha kifo cha huyo mtoto.
Huyu askari alikuwa na usafiri gani anayedhani kugonga?
Piki piki. Na katika harakati za kumwokoa amechukuliwa na pelekwa na kituo cha afya ya Magugu, kufika njiani akafariki. Ndio.
Na pengine sasa paka kuna hali ya taharuki hapa, wananchi walijaa hapa wakafunga barabara, hakuna magari tena kupita. Kwa nini ilikuwa hivyo na sababu ni nini hasa ikapelekea mpaka kufunga barabara?
Sababu ni kwamba kuna bamsi ilikuwa eneo hili ambayo ilikuwa inazuia ajali. Hiyo bamsi iliondolewa na wananchi madai yao ni kwamba hii bamsi irudishwe ili kuepusha ajali, na ndio maana palikuwa na msongamano mpaka meneja wa TANROADS amefika Of course wametatua na kesho kazi ya kuweka bamsi hapa inaanza. Wiki iliyopita zilitokea ajali tatu, sehemu zilipinduka hapa tatu. Na mwaka jana walishafariki watu watatu kwa ajali hapa pa. Kwa hiyo na hii sasa ni karibu ajali ya 4 sasa. Kwa hiyo ni mara nyingi gari huwa zinapata ajali sana hapa kwa sababu ya bamsi kuondolewa hapa.
Pengine kwa ambavyo mmepata taarifa yule ambaye amesababisha ajali, pengine ni hatua gani ambazo mpaka sasa zinaendelea?
Kwa mujibu wa majibu ya OCD tayari alipogonga hapa akampeleka mtoto, alivyofariki alipomfikisha mochwari, yeye amejisalimisha kituo cha polisi.